Mungu hafanyi chochote nje ya neno lake, lakini Mungu akikuletea neno lake, maana yake yuko tayari kufanya hicho ambacho neno linasema. Yakobo alikuwa anamlilia Mungu eti Mungu ampe labda nyumba au Mungu ampe watoto. Yakobo akashangaa, badala ya Mungu kunijibu kwa kunipa watoto, eti amenijibu kwa kunipa neno linalozungumzia watoto. Mimi sina shida ya neno, mimi nina mapito yangu, mbona unaniletea neno badala ya kunitoa kwenye mapito? So Bwana akampelekea Yakobo neno. Kwa nini Bwana alimpelekea Yakobo neno? Kabla ya muujiza, neno la muujiza hutangulia. Kila neno la Mungu huwa lina uwezo wa kuzaa kile linasema. Ndio maana neno la Mungu linaitwa mbegu, maana yake lina uwezo wa kuzaa kile linasema. Kulipokea neno ni kupokea mbegu. Neno ulilolielewa sana ni swala la muda tu, litavaa mwili kwenye maisha yako, maana yake litakuwa halisi kwenye maisha yako. Kwa neno unaweza kubadilishwa nafasi. Neno linapokuja huwa linamuondolea mtu kuchoka ndani. Adui yuko very strategic. Hasababishi anguko kwanza, husababisha uchovu wa ndani kwanza. Ukiona umechoka ndani, kuna anguko linaachiliwa. Adui hakuangushi kwanza, anakuchosha kwanza. Ukisikia kuchoka ndani kwamba mbona nimeomba sana, mbona nimeenda ibada sana, mbona wengine wanaonekaniwa sana. Ukiona unachoka kiroho, kuna anguko linaachiliwa. Shtuka! Moto uliokuwa nao ni kama moto unashuka, unaanza kupoteza ladha na vitu vya kiroho. Ukishaona vitu vya kiroho vinakutoka, kuna anguko la kimwili linasukwa. Tiba ya uchovu wa kiroho ni neno. Uliwahi kuzimika kiroho? You just feel like fire has gone down. Neno ni kuni kwa ajili ya moto wa ndani. So kila unaposikia kuzimika ndani, tafuta kuni, neno. Njoo sikiliza neno, uamke. Moto wa ndani huamshwa kwa neno. Tumezungukwa na mazingira ya kutunyang'anya kiroho chetu. Tunalinda kiroho chetu kwa ibada, kwa sababu neno la madhabahu ni kuni, unaendelea kuwaka. Ibada ni bafu, inakurefresh na kukuondolea uchovu wa kiroho. Kupitia neno, worship, praise, unaondolea uchovu wa kiroho. Ukishachoka kiroho, kupigwa ni fumba fumbua. Uchovu wa kiroho ni mlango wa uvamizi. Kataa kuchoka ndani. Neno huwa lina nguvu ya kutuondolea uchovu wa ndani. Neno hutusogeza karibu na Mungu. Neno huwa lina clear spirit. You see, sometime roho zetu zinazingirwa na wingu la kuchoka, maneno, hasara, kelele, kukataliwa. Neno la Mungu huwa lina clear, linasafisha. Hakuna kitu kinachoondoa hatia za dhambi kama neno.